Check it out, check it out, check it out, check it out.
Andama,
Zikwembe, zikwembe.
Kimbia.
Sante nipate kwa church. Sante nipate kwa church.
What am I gonna do without your love? What am I gonna do without your love?
Taunelel, kabwatenelel, ogero, ayechelela. Kuwa tempted, tempted, tempted kupati sana.
Mr. DJ, pull up, pull up. Ninataka wanisikize tena kuokoka ndo mtindo, oh, kuokoka ndo mtindo, oh. Baraka zako mingi nime na miujiza yako nime Baraka.
Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtũikĩria mĩtambo-inĩ wa Facebook, Twitter oro ũndũ ũmwe na Instagram. Nĩtũgũkoretwo twĩna surprise yaku na thikũ ici nĩ tũrakũharĩria tũ surprise mũno. Na nĩkĩo twagĩkũharĩrĩria mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ mũgeni wendete na nĩ mũgeni tũkoretwo tũgĩthaka nyĩmbo ciake gũkũ gwa Gĩkũyũ TV makĩria mũno tabarĩra-inĩ ya kũgoca kĩrĩu. Koguo reke ndĩmũkaribishe. Karibu sana.
Hizi vitu ndogo ndogo ndogo, hizi vitu ndogo ndogo ndogo, hizi vitu ndogo ndogo ndogo, hizi vitu ndogo ndogo ndogo. Ni David Wonder na finally ndani ya Gikuyu TV.
Kabisa.
Sawa sawa. Kuna ingine nasikianga unasema ni Wonder Day.
Yeah. Yes, ndio.
Kali sana.
Mm.
Leo tuko na msanii David Wonder ndani ya studio.
Mhm.
Na kuna mtu ndĩrenda ũgeithie mũndũ na Gĩkũyũ.
Eh.
Ĩĩ. Kamera yako ni hii.
Eh.
Geithia andũ.
Ĩĩ, ũtũme ngeithi.
Eh. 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 Eh, acha ndasalimia ikiisha.
Salimiana. O, uko
Hiyo word kuna ingine special nilifundishwanga Kiambu.
eh.
Acha ndaikumbuka tukienda kumaliza.
Sawa sawa, ningetaka sasa usalimie mtazamaji, umwambie wewe ni David Wonder, umwambie yani akujue venye hakujui.
Eh. Mm. Mhm. Mm. Okay, naitwa David Wonder, msanii wa urban gospel and I'm saved and Jesus Christ is my personal savior.
Amen.
Ah.
Yeah, and mi ni msanii nimesainiwa under label inaitwa EMB Records na tuko huko wasanii watatu, tuko mimi David Wonder, Mr Seed na Bahati Kenya. And ni management poa sana cause mimi imenisaidia mpaka hapa mahali nimefika na nasema that God amewatumia kuweza at least kuniinua.
Ah.
Okay.
Mm.
Nyimbo zako tumekuwa tukizicheza hapa sana sana sana.
Mm.
Na andũ nĩmakoragwo magĩtia nyĩmbo icio na njĩra nene mũno.
Mm. Mm.
Na hope nikiongea France unashikanisha.
Ah, niko ai, tuko sawa, yani
Kifaransa
Kumbe hiyo ni
tuko
unashika.
plans.
pamoja hivi. Eh.
Sasa naweza taka uambie mtazamaji unatoa wapi inspiration ya nyimbo zako?
Mm. Mm.
Nini inakuinspire kuandika nyimbo zako?
Mi kitu inani inspire first of all ni vitu nimepitia and second ni vitu zenye zina happen around me. Tunaweza kuwa na mtu sahii anipigie story and from everything yenye mi husikia muenda kukaa chini nijieke kwa kiatu ya huyu mtu, as in what if ningekuwa in the same shoes ya huyu mtu.
Aha.
Alafu nikishafikiria hivyo naanza kuiangalia in a biblical perspective. So sawa, hii ako hivi, ako hivi, ako hivi, what does the Bible say about this situation? And then hapo ndo inspiration inatoka.
Okay.
So music yangu nakuanga real time issues, real time stories, because by the end of the day wacha tusiimbie wale tu malaika na wazee 24 na kuna situations zenye wasee, ndio maana unajua kila gospel, mi believe that kila gospel artist ako na different calling, unaona.
True.
Nikifuata the venye Mercy Masika anaimba, then kuna target audience yenye itakuwa imekuwa left out.
True.
Ah.
True.
So Mercy Masika akishashika hao wenye wamewashika awaelekeze huko, mimi my calling is kufuata wale wameachwa, labda ile kuna ka age group fulani
Thank you. Ka group.
Aha.
kameachwa, niingie kwa trend yao, labda style yao.
True.
Kama unapenda reggae ni identify, oh ni so ni fuse hiyo reggae, ni wapatie word na way that wakisikia hizo vitu zinawaingia nasema oh kumbe
Nice one.
Mnaweza imba reggae na ikuwe gospel.
True, true, true.
niko na reggae
Asante sana kwa sababu
Ndio na
naitwa kuokoka ndo mtindo,
mtindo,
oh.
oh kuokoka
oh, kuokoka ndo mtindo
Mafans wanaijua sana.
sana.
kabisa.
Sasa wewe unaweza niambia definition yako ya gospel music ni nini? Sababu siku hizi kuna mtu aliniambia ati gospel music siku hizi wasanii sana sana anaenda studio na rekodi nyimbo, anataja tu Yesu, inakuwa gospel.
No, gospel music is any music that foundation yake iko based on the word of God.
Not only kumention the word God, 'cause hata Bible wenyewe inasema kuna wengi sana wataniita Yesu, Mungu, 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 but hawatauona ufalme.
True.
So ni based on foundation ya the word.
Nyinyi wasanii jiangalie usikuwe mmoja wao.
Sana.
Kabisa.
Si ndio? Na sio wasanii peke yake tunaambia, kila mtu.
True. Wonder, kegũcokia thutha hanini
Umeelewa, unanirudisha nyuma kidogo.
kidogo. Nikuulize, when did you start singing? Juu sisi tumekujua juzi, yani hatujakaa sana. I think hata mwaka imeisha.
Mwaka imeisha.
Mwaka imeisha.
Mwaka imeisha? So
David Wonder nimemjua tangu kitambo. Nimekuwa nikiona muziki yake akiwa
kutoka
Lakini David Wonder alitokea last year.
Yes, anajulikana na watu.
Ndio lazima ulijua.
jina ndio ikuwa David Wonder.
True. Kweli.
Exactly.
Ah, thank you. Sasa tuambie ulianza.
Nilianza right after high school. Okay, nikiwa high school nilikuwa najaribu jaribu.
Sasa ukituambia ulifanya lini high school tutajua miaka yako. Ulifanya lini?
Si kitambo sana. Acha niachie hapo. Si kitambo sana. So right after high school nikaanza, nikiwa high school nilikuwa najaribu jaribu, but vile nilimaliza ndo nilikuwa nataka sasa, juu unajua wazazi wetu wa kitambo walikuwa wale wa, "Achana na hii, unaharibu pesa yangu, so wacha focus."
True.
So nilijaribu nikafocus nikamaliza. After high school ndo nikaanza kufocus na music and tukiwa church tulijiunga mimi na vijana wengine wawili tukaform ka group, but vitu hazikuenda as expected, so tukaachana nayo. And ilifika to a point that nilisukumika sana to an extent that Nairobi singeweza keep up na life ya Nairobi, so nika have kuenda back ushago.
Kuishi.
So nikakaa ka ushago and kuna kazini yangu tu fulani akaniambia, "Unaweza taka kurudi Nairobi?" Juu nilikuwa nimemiss Nairobi. Kama umezoea Nairobi, hata kama kuna shida, ukikaa mbali na Nairobi unaimiss tu.
Eh? Ni kweli.
Kabisa.
So akaniambia kuna opportunity imetokea, sijui kama unaweza taka. So mimi juu ya excitement, hata sikuwa nataka kujua ni nini, just because alafu sasa kuzidisha alinitumia fare.
Ah.
Eh.
So mimi the next morning nililala hiyo tu usiku, the next morning basi nimekuja. Hata nimefika sijauliza bado ni nini. Hiyo siku ya kwenda kuona hiyo job alikuwa amenitia ikafika, hata sijauliza ni nini. Kufika ndo nikapata kumbe ilikuwa kwa salon.
Eh.
Kwa salon ilikuwa hizi kupaka na kucha, mapedicure, mama, najua unazielewa.
Naelewa.
Hata mimi nazielewa.
So oh, ukisema hivyo
Ah, hapana, mimi siendangi, kuna mwenye anaendanga.
unapakwaga kucha.
Hapana, hapana.
Oh. So nikaifanya fanya and after hapo ndio kuna mtu nilifanya for some months, ndio mtu akaniuliza, "Unafikiria nini kuhusu mziki?
Eh.
'Cause mi nilikuwa na feel uko very talented na feel ilikuwa calling." Kamuuliza, nikamwambia kama ilikuwa calling, then God ata come through at his own given time, because as for now mi yenyewe music nime give up, na at least hii juu inaleta food kwa table, hii kitu kidogo nafanya, mi naona ni focus na hii kabisa.
Ah. Kwa salon ulikaa?
Nilikaa for almost 9-10 months.
Ah.
So mi ni pro kucha.
Eh.
Singeniambia leo nikuje na nini?
Kumbe uko na side hustle na watu juu.
Uache kama
Eh.
So after hapo ndio akaniambia that akona namba ya studio inaitwa EMB, na hiyo ndo studio ya Bahati. Akaniambia kama niko interested nimwambie atanipe hiyo namba nianzie hapo. So after a while nikafikiria, nikamwambia acha tu nichukue hii namba niulize. Nikachukua namba nikaanza kucall, haipikiwi call. Apparently ilikuwa namba ya Bahati, nilikam kufind out later. Mimi nilikuwa nadhani namba ya studio. Na text hakuna mtu anajibu. So siku moja ikajibiwa. Kabisa, "Hello, unataka aje?" Nikampigia hiyo story yote. Mi nilikuwa naimba, nika give up, maisha ikakuwa ngumu, nikaenda mpaka ushago. Kaniambia acha tutakutana mahali fulani. Na from there Mungu ali make a way.
Your life changed.
Eh.
True.
Enyewe. Eh.
He, mwĩroreri, reke twambe tũikĩrie kĩũria kĩ ũngĩenda kũria David Wonder no ikie ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra mũtambo-inĩ wa Facebook, Twitter oro ũndũ ũmwe na Instagram ũngĩenda kĩũria o gĩothe. Na ririkana atĩ nĩ kũrĩ na countdown ĩrathiĩ na mbere na nĩ ũramĩikĩria kura, na nĩ njũĩ nĩ ũrauria kĩrĩa gĩtũma tũkũrehere David Wonder, yahota gũkorwo hihi rwĩmbo rwake nĩruo rũnyitĩrĩire namba 1. Ndũgathiĩ haraya, ndũgathiĩ mĩtambo, nĩ tũgũcokereria.
Number 9. Check it out, check it out, check it out.
Andama,
Zikwembe, zikwembe.
Kimbia.
Sante nipate kochache. Sante nipate kochache.
What am I gonna do without your love? What am I gonna do without your love?
Taunelel, kawotenelel, ogero, ayechelele. Tempted, tempted, tempted kupati sana.
Mr. DJ.
Yako nime witness baraka.
Thank you kuri inyuothe mũrakorwo mũgĩtwĩkĩria ndũmĩrĩri cianyu mũtambo-inĩ wa Facebook, mũtambo-inĩ wa Twitter, mũtambo-inĩ wa Instagram. Na thank you mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtwĩrorera na kũũria ciũria. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkũreheire mũini, mũini mũhũrani, mũini wendete nyĩmbo ciake, mwĩtaga David Wonder.
True.
Ndĩrenda he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ aini a secular artist wanafanya gospel music mzuri kushinda gospel artist.
Ah, hiyo statement haimake sense. Because if you're for the world, hakuna lukewarm hapa hivi, Bible inakataa. If you're for the world, then you're fully for the world. If you're for the kingdom,
Lakini inapata kuna wasanii bado wanaenda wanafanya gospel music, unasikiza unashindwa, is this really gospel music?
Ndio nasema sasa, unajua, as for us consumers, acha hapa nijieke kama fan sasa pia mimi.
Aha.
As for us consumers, let us God do the judging. So tujui
Tusijudge.
Lakini huwezi enda ukimeza kila kitu.
mtu anafanya ni kwa nini. It's up to you kuconsume ni nini unataka kusikiza na nini utasikiza, unaona?
True.
But as per the judging, tuachie God, because hujui mtu anafanya hivyo ni kwa nini.
Sawa.
True, true, true.
Ni kweli.
Wanda, ningetaka utuambie, najua sasa we ndũrĩ na thĩna mũno wa marketing your songs because we play your songs, labda hata hautuambii unapata imechezwa.
True.
Sasa ningetaka utuambie what are some of the challenges that you go through?
Ni mingi. Kwanza hata tusiende mbali, hii kitu Danji amesema, as much as nda sound spiritual na as much as unajua mi ukutana na msee and then after a 15, labda 15 minutes, conversation ya 15 minutes ndiye ataniambia, "Ah, na kuna venye nilikuwa nimekubeba vi different," unaona?
Aha.
True, eh.
So as much as sahi labda nda convince watu is really saved ama nini ama nini, kuna mtu huku nje akiona mziki yako hivi,
Mhm.
Anasema hujaokoka.
the moment anaona tu nywele anaona, "Ah, huyu anaimba nini?" So akupe hiyo chance hata ya ujiexpress, unaona? Kwa hiyo wimbo asikie huyu hii wimbo inasema nini, unaona?
True.
Mhm.
So judgment kwanza sana sana kwa gospel music ni mingi sana, of which urban gospel, of which si blame mtu, cause sisi kama gospel artist ndo tume compromise, tumejiweka kwa hiyo situation, cause mimi niko sure tungeendelea na ile trend yenye labda wenye walianzisha hii urban walikuwa nayo, hakuna mtu angeuliza.
Urban gospel. Si, eh.
But because tulianza kuleta hii, tukaleta hii, tukaleta hii, ndo watu wakaanza kuwa na question marks, unaona?
Mhm.
True.
Na the moment watu wawili, watu watatu, watu wanne, wanini wanaanza kuwa concerned, then ni kitu watu wamechoka nayo, unaona? Unataka gospel ikuwe pure, unaona? The moment labda tuseme, for example tu, tuseme Danji ni example, Danji labda alikuwa klabu saa tu Sunday asubuhi akiamka aeke mziki, au ni difference zile video alikuwa anaona klabu ama zile wimbo alikuwa anasikia klabu na hizo zenye anasikia Sunday, unaona?
Mhm.
So unaona hapo ndio criticism inaanza sema, "Ah, hizi ni zile tu," unaona?
Mhm.
Okay.
Akona the same hairstyle, anaimba the same lyrics, beats ni the same,
Aha. Aha.
True.
so heri hata nitoe, unaona? Unarudi kulala.
Lakini mnafanya kazi poa. Mimi husema kwa hii show tunachezanga hizo urban gospel music. Na tunasemanga ni vizuri sana ukitoa nyimbo kama hizo, sababu maybe mimi napenda kusikiza hip hop.
Na huwa tunawatetea sana.
Haina haja usikize hip hop yenye inakupoteza.
True.
While kuna gospel artist mwenye atafanya hip hop na ifanye vizuri. Mwingine atafanya dancehall na ifanye vizuri.
I think inaturudisha kwa the issue yenye tulikuwa tunaongea, in that kuna watu wameachwa.
Ah.
Unajua Mercy Masika ana target audience yake, au wengine wana
True.
Ah.
Wakiwa na Gloria, yeah.
target audience yake, so kuna watu wamesahaulika, na not unless mtu atakuja imbe hiyo hip hop ama mtu aimbe hiyo raga, au hiyo audience itapotea kabisa.
True.
Ni kweli.
Kuna mtu sahii mghetto anajua kuokoka ndio mtindo, juu yeye anapenda reggae, so kama singeleta hiyo message na reggae angeipata.
Kabisa.
Angeipata.
Angeipata. True, true, true. Mnafanya kazi mzuri kabisa.
David Wonder. Acha nijue. Ako na watu. Sijaona bado kama vidole. Tunaweza kutafutia hapa.
Pale kuna watu wenye
Danji, hata heri basi Dani angeuliza.
Hapana, ni vizuri tuulizie.
I like it.
Sawa.
Najua kuna unajua yeye akiuliza utadhani ako na personal issue.
Mimi sijaoa, si mnaona sijaoa.
Acha tuulize.
Sijaoa bado.
Kuna watu wanaweza rusha applications.
Application tu, unajua hii maneno.
PO box, upatie PO box.
Here box.
Hiyo box EMB record.
Box.
Tumeweka application.
Yeah. Sasa ningetaka uongeleshe wana youth. Labda kuna mtu kama wewe, labda saizi hata ako ocha, ame give up, haoni kama life itawahi change. Talk to those people.
Unajua kitu moja nilikam ku understand, ni that the moment unaweka God before everything, then yeye pia ata, unajua Bible inasema that he who acknowledges me here on earth atamu acknowledge huko juu mbinguni. You understand? So the moment unaweka God before your everything, pia hata kuweka before his everything. Unaona? Kwa akianza ku prioritize vitu zake, wewe unakuwa among the first.
True.
Unaona? And hauwezi acknowledge you God if hauta acknowledge word yake. Because Bible yenyewe inasema that God ameweka word yake even above his own name.
True.
Unajua jina ya Mungu ni kubwa sana. Na the fact that anasema nimeweka neno langu even above my own name, inamaanisha na treasure hii word sana.
True. True. True.
So if at all unataka personal relationship na God, na ndiye atakufungulia mlango, na ndiye atakuleta hizi riches zote, kwa sababu anasema that gold and silver ina belong to yeye. Lazima uende deep kwa hii word.
True.
So anza na neno la Bwana, and then si mziki peke yake, iko unasoma, iko ni kwa marriage yako, iko ni kwa anything, bora umeweka word na God mbele.
True.
Trust you me, unaenda kuprosper.
Okay, nataka kwa njia nguhĩ tu uambie wenye wamekusaidia sana, thank you for being there.
Nashukuru sana kila mtu amenisupport mpaka hapa, kwa sababu unajua sikuwa nguvu yangu, unajua, cause mimi na believe that God anatumia wasee huko nje kama akina Danji, akina Njeri. Kwanza nakumbuka sasa walikuja hadi kwa studio, yani hiyo mili ni humble sana, una understand?
True.
So to everybody, labda sitaanza kumention jina juu ni wengi sana wana float kwa mind yangu sahi, but nawashukuru sana sana presenters, DJs, wase wanarani industry, mafans, kwanza mafans sana, cause nyinyi ndo mna consume new music,
True. True.
Aha.
mnasema mnataka gani, au si hao ndo request, wanasema gani ndo itakuwa number 1, gani haitaweza, una understand?
Ni kweli.
So mafans sana sana nawashukuru sana, na muendelee kuniombea personally na mniendelee kunisupport, na mimi yani mimi nawashua sitajawaangusha. Yeah.
Tukoragwo na countdown muthenya wa Friday na rwimbo rwaku rwa kuokoka ndo mtindo ndo imeshikilia number 1 leo.
Hey.
Nataka uwaguzie kidogo ndio tuwawekee hiyo wimbo.
Hey.
Ndio hiyo.
Mbona mnang'ang'ana ng'ana na mambo ya jana jana, tumwachie Bwana Bwana.
Jana mwachie Bwana, Bwana
Kile mimi nataka mjue ni kuokoka ndio mtindo.
ndo mtindo, oh, kuokoka
Oh, kuokoka. Na
Kuokoka.
ndo.
uko na sauti.
Tutaenda tutafikiria hiyo kitu.
Oh, Dan,
Danji
Eh, bana.
uko na sauti kweli.
ana nini?
Eh, ah.
I like it.
Eh, buda. Sawa sawa, nitakuja kuharibu mic yetu.
Hey, yeah.
Uko sawa.
Tumefurahia sana. Thank you for coming na utakuja tena na tena.
Thank sana.
Sawa.
Asanteni kwa kunihost na nashukuru sana mafans wote wa Gikuyu TV.
Ungeambia mafans wako unawatayarishia nini? Eh, juu.
Kuna kitu mpya inakuja na mpya sana inakuja na tutadrop hapa, na muendelee kuirequest pia hiyo kuja number 1.
Aha.
Asanteni sana.
Ah, sawa sawa.
Kabisa.
Thank you muno.
Thank you.
Tucemanie muthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kũgoca Kĩrĩu. Niĩ njĩtagwo Danji. Ũngĩenda kwaranĩria nani no ũthiĩ ng'enda-inĩ cia kĩrĩu ta mũtambo-inĩ wa Facebook manjĩtaga Danji Frames, Twitter DG Frames 254 na nĩ tuoimĩria.
Okay, na ningĩtwo Gasheri na ũngĩkĩenda kuonania ũnjĩte Gasheri the presenter. Kinyagia mũthenya wa rũciũ, gĩa na mũthenya mwega. Bye bye.